Rahmanir Rahim. Ni wajibu wetu kwanza sote tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhana ambaye ametukirimu neema nyingi, na miongoni mwa neema ni kukutana kwenye kikao hichi. Ndugu zangu waandishi, ndugu zangu Waislamu, ndugu zangu wa Tanzania, ni kusalimieni. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Nimekuiteni leo hapa waandishi ili muwe ni sehemu ya kupaza sauti kwa jambo la kisheria ambalo liko kwetu viongozi wa dini ya Kiislamu, na kiongozi mmoja akipata nafasi basi anatosha kulieleza kisheria. Nimekuiteni ili nitoe ufafanuzi kuhusu sheria ya Kiislamu namna inavyoruhusu kuhamisha wakfu kutoka mahala finyu pasipokidhi malengo kwenda mahala papana zaidi panapokidhi malengo. Kwa kuwa wakfu ni jambo la kisheria, ufafanuzi huo unahitajika. Kwa muktadha wa leo, nimekuiteni kutoa ufafanuzi wa kisheria kuhusu wakfu wa madrasa aliyoutoa almarhum Sheikh Muhammad Ali Dina, Allah mrehemu na muingize peponi, katika nyumba namba 4 mtaa wa Manyema, Kariakoo, Dar es Salaam, ambao kwa sasa wakfu huo umehamishwa nyumba plot namba 18031 Temeke, Dar es Salaam. Ndugu zangu, hivi karibuni kupitia mitandao ya kijamii kilionekana kipande cha video kilichokuwa na ujumbe wa uuzwaji wa wakfu wa madrasa, jambo lililoleta taharuki katika jamii ya Kitanzania hasa Waislamu, kwani wakfu ni sadaka inayotakiwa kuwa endelevu bila kusitishwa. Wakfu ni sadaka inayotakiwa kuwa endelevu bila ya kusitishwa. Kutokana mimi binafsi kuwa na uhusiano wangu wa karibu na almarhum Sheikh Muhammad Ali Dina, pamoja na majukumu yangu ya kawaida ya kutoa ushauri wa sheria za Kiislamu, nililazimika kumuita Sheikh Ali Muhammad Ali Dina, mtoto wa marehemu Sheikh Muhammad Ali Dina. Sheikh Ali Muhammad Ali Dina ni huyu. Nililazimika kumuita ili kupata ukweli wa kadhia husika kwa ajili ya kutoa msaada wa kishauri kidini ili kuufanya wakfu huo sasa uwe salama na ukidhi malengo ya marehemu Sheikh Muhammad Ali Dina. Sababu ukitoa wakfu huo na malengo yako, watakupata thawabu endelevu. Upendi wakfu usitishwe. Kwa hiyo nilimuita ili ya kupata maelezo kwa bwana, hapa kuna maneno yanayoonyesha kuusitisha wakfu. Majibu mazuri ya Sheikh Ali Muhammad Ali Dina, huyu hapa maarufu Sheikh Ali Manga, yalinifanya nimuombe amuite ndugu yake Al-Amin Muhammad Ali Dina, mtoto mwingine wa marehemu Sheikh Muhammad Ali Dina. Al-Amin ni huyu hapa. Naye nikamuita ili sasa tuweze kushare mazungumzo kwa pamoja. Kikao hicho cha watu watatu kilizaa kikao cha kifamilia cha watoto wa marehemu Sheikh Muhammad Ali Dina kwa takriban wanane hivi, takriban 7-8 ambao tumekaa, kikao chenye ajenda kuu ya ufafanuzi wa hatma ya wakfu aliyoutoa baba yao. Kwa hicho kikao wote hao mnaowaona hapa wanafamilia likaa nao ili kujaribu wanafamilia hawa kuchemsha fikra kwa pamoja kwamba baba alikuwa na nia yake njema ya kutaka Wakfu wake au kazi yake ya kidini ile iwe endelevu, lakini sasa hivi kuna hili na hili na hili na hili na hili. Kwa hiyo kwa nafasi mbili kama nilivyowaambia, kwanza nafasi yangu ya ushauri wa kisheria wa kidini kama kiongozi wa kidini, lakini nafasi ya pili uhusiano wangu na marehemu Sheikh Muhammad Ali Dina. Katika kikao hicho cha familia nikiwa mwenyekiti wa kikao, Sheikh Ali Muhammad Al-Dina na ndugu yake Al-Amin Muhammad Al-Dina walitoa ufafanuzi wa usalama wa wakfu huo, kwamba hapana, wakfu kama wakfu uko salama, na kwamba kutokana na sababu tatu ndio wamelazimika wao kuhamisha wakfu huo kutoka Kariakoo kwenda Temeke, na kwamba yeye Sheikh Ali na ndugu yake Al-Amin hawana nia mbaya wala mpango wowote wa kuupoteza wakfu huo ambao ni sadaka ya marehemu baba yao. Walitetea hapo kwenye kikao kwamba hatuna mpango wa kupoteza ule wakfu wa marehemu baba yetu na kukatisha lile zoezi la uzalishaji wa thawabu. Hatuna mpango huo wa kusitisha, bali tuna mpango wa kuendeleza. Kufuatia maelezo ya Sheikh Ali na ndugu yake Al-Amin, niliwataka wakatengeneze waraka ambao huo waraka utakusanya ufafanuzi juu ya kadhia husika, na wao wakafanya hivyo, kwamba haya maneno mnayoyasema kwamba mlichohamisha ni wakfu na ule wakfu uko salama, hebu katengenezeni maandiko, alafu yale maandiko ndio yanayobaki. Dunia leo kinachobaki ni yale maandiko. Wakaenda kutengeneza waraka na ule waraka wakauwasilisha kwangu. Waraka huu nisome kipande kidogo. Kipande kidogo chasema hivi: sisi, yani Ali Muhammad Al-Dina na Al-Amin Muhammad Al-Dina, ambao picha zetu tumezibandika kulia na kushoto katika waraka huu, tunatamka kwamba nyumba namba plot namba P18031 area na square mita 300 ambayo iliyoko Temeke, Dar es Salaam ni wakfu utakaotumika kuwa kituo cha kusomeshea dini ya Kiislamu kwa madhehebu ya Imamu Shafi, Allah mrehemu. Wakfu huu ni muendelezo wa wakfu wa madrasa uliotolewa na marehemu baba yetu Sheikh Muhammad Ali Dina, Allah amrehemu, ambao ulikuwa katika nyumba namba 4 mtaa wa Manyema, Kariakoo, wilaya Ilala, Dar es Salaam. Tumelazimika wakfu huu kuuhamisha kutoka Kariakoo mtaa wa Manyema kuhamia Temeke kwa sababu kuu tatu. Sababu ya kwanza, ufinyu udogo wa eneo la madrasa Kariakoo halikidhi kwa sasa. Sababu ya pili, mazingira ya muingiliano wa sauti kati ya wanafunzi wa madrasa na wafanyabiashara, tukizingatia mtaa huo una wafanyabiashara wengi. Sababu ya tatu, kuuzwa kwa nyumba ya mirathi ili warithi wapate haki zao, na mazingira na nyaraka hazitofautishi kati ya wakfu na eneo la warithi kupitia hati kuu ya nyumba, hivyo kutowezekana kuuza eneo la warithi na kubakisha eneo la wakfu. Kwa muktadha huo, fungu la fedha lililotokana na eneo la wakfu Kariakoo ndilo tumelitumia kununua eneo mbadala Temeke. Hii ni sehemu ndogo ya neno lao ambalo lina kurasa tatu. Baada ya kusoma waraka huu wa wakfu ambao umeondoa tatizo husika, mimi sasa kwa upande wangu wa kisheria yabidi nifanye utafiti, na katika utafiti huo ni kwamba sheria ya Kiislamu, namba moja, sheria ya Kiislamu haina pingamizi la kuhamisha wakfu kutoka eneo usiotekelezeka vizuri na kupoteza malengo kwenda kwenye eneo unalotekelezeka vizuri na kukidhi malengo ya mtoa wakfu. Sheria ya Kiislamu inaruhusu kama mahala umetoa wakfu lakini yale malengo yako pale hayatekelezeki vizuri, unaweza ukahamisha kupeleka mahala pengine. Lakini namba mbili, sheria ya Kiislamu pia inaruhusu kuuza sehemu ya wakfu ikiwa ni kwa malengo mema ya kuuboresha wakfu wenyewe. Sheria ya Kiislamu inaruhusu kuuza sehemu ya wakfu ikiwa ni kwa malengo mema ya kuuboresha wakfu wenyewe. Namba tatu, Sheria inaruhusu kuuza wakfu wote kwa ujumla wake ikiwa kuna dharura ya msingi inayokubaliwa na sheria ya Kiislamu na kuuhamisha wakfu huo kuupeleka sehemu nyingine. Sheria ya Kiislamu inaruhusu hivyo. Nikaona baada ya maelezo yangu hayo nijiegemeze kwenye nukuu, kwa sababu wako wataalamu wataona. Sasa ni vyema wakajua kiongozi mwenzao kajiegemeza kwenye nukuu gani ya kisheria. Nikatoa nukuu ya muongozo kutoka kitabu mashuhuri cha kisheria Al-Majmu' Sharhul Muhadhabi, Al-Majmu' Sharhul Muhadhabi, ambayo hii ukiitaja kwa wasomi wa kisheria hawana tabu kuingia maktaba. Kitabu hicho juzuu ya 16, ni kitabu cha juzuu nyingi, juzuu ya 16 ukurasa 289 na nukuu, ambayo nukuu hiyo ndio imeniwezesha kusema inafaa wakfu kuuhamisha au kuuza sehemu kuenda mahala ambapo ni papana zaidi, panafaa zaidi. Na nukuu hapa naisoma sasa Al-Majmu', lakini kwa lugha ya Kiswahili, kule nilikoikuta ni kwa lugha ya Kiarabu. Yakitokea manufaa ya wakfu yameharibika, kama vile nyumba ya wakfu imevunjika au ardhi iliyotolewa wakfu imeachwa, imegeuka pori, au msikiti wamehama wanakijiji, ukabakia msikiti hapo ulipo hauswaliwi, au msikiti umekuwa finyu mdogo, hauwatoshi wakazi wake, na haiwezekani kwa hapo ulipo kuupanua, au umevunjika msikiti wote, hivyo haiwezekani kuujenga wote au kuijenga baadhi sehemu yake ila kwa kuuza baadhi ya sehemu yake. Asema kunafaa kuuza baadhi ya sehemu yake ili iimarishwe, ijengwe baadhi yake sehemu iliyobakia. Na ikiwa haiwezekani kunufaika na kitu katika sehemu yake, utauzwa wote. Mwisho wa kunukuu. Ndugu zangu, kupitia muongozo huo na miongozo kadhaa ya kisheria kutoka katika vitabu vya sheria ya dini ya Kiislamu, natamka sasa, kwa sitamki mimi sasa, natamka baada ya huo utafiti. Kupitia muongozo huo na miongozo kadhaa ya kisheria kutoka katika vitabu vya sheria ya dini ya Kiislamu, natamka wakfu unaweza kuuzwa wote au baadhi yake endapo hilo linafanywa kwa maslahi mapana yanayoubakisha au kuyaboresha malengo ya wakfu, na sio kuuza na kuupoteza wakfu husika na kufaidika binafsi. Kufaidika binafsi hairuhusiwi. Ifahamike kwamba hiyo ni haramu, hiyo kufaidika binafsi, na ni dhulma kwa wale walengwa wa manufaa tajwa ya huo wakfu. Baada ya ufafanuzi huo sasa, nitoe ushauri na mwongozo wa kisheria juu ya kadhia ya wakfu wa madrasa ya almarhum Sheikh Muhammad Ali Dina iliyokuwa nyumba namba 4 mtaa Manyema Kariakoo, na sasa umehamishiwa kwenda nyumba namba 18031 Temeke. Moja, wakfu wa almarhum Sheikh Muhammad Ali Dina uko salama. Wakfu wa almarhum Sheikh Muhammad Ali Dina uko salama na uko Temeke, Dar es Salaam. Na miongoni mwa waangalizi wa wakfu huo ni shekhe wa Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA wilaya ya Temeke, Mheshimiwa Shekhe Zailai. Ule wakfu uko salama. Na kwa nyinyi ule wakfu sasa upo katika hatua ya ujenzi. Upo katika hatua ya ujenzi. Ukiziangalia hizi picha utaona kwamba ni picha za mahala penye shughuli ya ujenzi. Kwa sababu sisi ukitaka kuzungumza na umma lazima ukusanye baadhi ya data kama sehemu ya kuwa na ukweli kwenye kadhia husika. Kwa ukiangalia hapa utaona picha zote tatu hizi zinaonyesha mazingira ya mahala ambapo pana shughuli ya ujenzi. Na shughuli hiyo ya ujenzi maana yake ni kwamba hii nyumba nzima ya ghorofa hii itakuwa kwa 100% ndio wakfu wenyewe kwa sasa.
Badala ya sehemu fulani ambayo si sehemu nzima kama nyumba nzima kama hivi. Kwa hiyo sasa wakfu utahamia hapa ambapo nimetaja namba, na bahati nzuri ameshirikishwa shekhe wa wilaya ya Temeke, kama ambavyo ile ni wilaya yake. Kwa hiyo ana uwezo kusema ule wakfu bwana uko mahala fulani, twendeni mkauone, umehamishwa na yale maslahi yake yatabakia vile vile.